Kumtibia kwa zaidi ya 100,000 unakuwa umepata hasara. Kwa hiyo tujitahidi tuchanje mifugo yetu ili iwe salama, na kampeni hii imeletwa kitaifa kwa lengo kuu moja tu, kuweza kuondoa magonjwa nchini kwetu ili ng'ombe wabaki salama, tusisumbuke sumbuke kuwatibia kila wakati. Ndio maana serikali imeweka ruzuku kwenye hizi chanjo ili mfugaji azipate kwa bei rahisi, aweze kuchanja mifugo yake na tuweze kudhibiti magonjwa katika maeneo yetu. Tutajenga mabanio katika yale maeneo yetu, tutakuja kule tutachanja hiyo mifugo. Kwenye swala la hereni, watu utakuta hawajui umuhimu wa hereni. Jamani, umuhimu wa hereni sasa hivi kama mnavyojua, tuna serikali imeendelea kuboresha minada. Tunafuga ili tupate pesa, si ndio? Sasa hatuwezi kuwa na mteja mmoja tu wa ndani ya nchi, tuna wateja wengine ambao wanatoka nje ya nchi. Najua hapa kuna watu wanapeleka nyama Komoro na maeneo mengine nje ya nchi. Sasa watatambua vipi kama hii mifugo huwa inatibiwa, inaondolewa minyoo, inatibiwa kwa kupewa chanjo ili isiweze kuugua? Na hiyo mifugo ina usalama kiasi gani tutakapokuwa tunaisafirisha kwenda nje kama kutakuwa na magonjwa na milipuko ya aina nyingine. Sasa mifugo inapokuwa imewekwa hereni, maana yake inawaaminisha wale wanunuzi wa kimataifa kwamba hii mifugo iko salama, ilikuwa inapewa chanjo na matibabu mengine ambayo yataifanya ile mifugo nyama yake iwe ni salama kwa watumiaji wengine huko duniani.
La hereni tunaambiwa ni utambuzi wa mifugo. Na mimi ninapozungumza hapa, mimi nilikuwepo kwenye mkutano mkuu wa Chama cha Wafugaji Taifa, tukiwepo na waziri wa mifugo taifa, na jambo hili lilishirikishwa wafugaji wao wenyewe ndio wameridhia, na ndio maana hata rais juzi alikuja kuzindua jambo hili, mimi nilikuwepo. Kwa hiyo hii ni agizo la serikali, hatuwezi kupinga. Kikubwa tuangalie kwamba utaratibu huu tutaienda kwa mfumo gani. Sisi tuko kwenye nyakati za kiangazi, tuko kwenye nyakati za masika.
Mfano nchi inaitwa Ethiopia ndio nchi inayoongoza Afrika kufuga mifugo. Wenzetu haya mambo yalisha tayari walishaelimika, wanayo ng'ombe zao wanasafirisha mpaka Ulaya kwa sababu wana utaratibu mzuri. Hizo hereni zina maana kuliko hii anayozungumza mtaalamu, zina maana kwenye masoko ya kimataifa na mambo. Kwa hiyo watu watakapokuja kununua ng'ombe kwetu watajua kwamba hawa ng'ombe wana utaratibu mzuri, kwa hiyo wanaweza wakaliwa popote duniani. Wizara ya Mifugo wamekaa vikao wataalamu huko ya kimataifa na nini, ndio maana wametuletea sisi. Kwa sisi kazi yetu ni kupokea maelekezo na kuyafanyia kazi, kwa sababu nchi zingine yameshakuwa na mafanikio.
Ikiomba serikali kama wanahitaji chanjo, tushauriane, tuweke mikakati, ng'ombe waache kuchanjwa mwezi wa 12 au mwezi wa kwanza, wakati majani ndio yanaota. Wakati huo kila mawazo ya wafugaji imechukuliwa, ng'ombe wachanjwe wakati ule ndani ya miezi miwili, chanjo zinazostahilika, sio kwamba wakati wa kiangazi.
Nawaombeni viongozi wa wafugaji, mkae ilani na wafugaji, na tu tunaelewana. Kuna muda wa kuchanja. Kiangazi huku ni kali, sasa hivi unatafuta majani, ukisema sasa nachanja, kuna homa inakuja. Hewani, ng'ombe zinachanjwa mwezi wa kwanza.